Asante sana Mheshimiwa Warwaraka, Mheshimiwa TJ Kajwang. Sasa tunataka tusonge mbele. ODM. ODM. Nikisema ODM nasema tuko tayari. Tuko tayari? Linda ground, tuko tayari? Tuko tayari? Kabla sijaalika chair wetu mama wa nguvu, I want to make, nataka vuvuzela iende chini kidogo. I want to make party leader, I want to make one clarification on behalf of the party. Yeah. Party leader, with your permission, Party leader, mimi ndo nashughulika na mambo ya uchaguzi katika chama. Na nimeona kuna watu wanatisha sisi na mambo ya National Delegates Conference. Wanafikiri sisi ni waoga, tunaogopa mambo ya NDC ama sijui ni nini. I want to tell Kenyans from Kisii here, what has delayed the NDC is because we did grassroots elections na kulikuwa na disputes in certain counties. Huko Migori kulikuwa na dispute. Kisumu kulikuwa na dispute. Nairobi kulikuwa na dispute. Kwale kulikuwa na dispute. All those disputes have been now settled, majority of them. I think we are remaining only with one or two which we are going to settle in the coming week. Mimi naomba hapa sasa, Mheshimiwa Party Leader Dr. Oburu Oginga, itisha NDC. Call for an NDC. We are ready. We are prepared for an NDC. Na wanaume watakutana hapo ana kwa ana, mundu kwa mundu. I am requesting the party leader, the grassroots elections are over. Please call for an NDC. Tukutane na wanaume ana kwa ana. Hapana tisha watu bana. Sisi sio watu wa kutishwa. Tumetishwa na watu wengi. Tumelala pangani siku 6 kwa sakafu, kwa jela, tukitetea Baba Raila Amolo Odinga. Tutaenda kwa NDC na tutachagua Dr. Oburu kama party leader. I am telling you today. Usiseme sijakwambia. Kwa hiyo NDC mwenye atakuwa chaguliwa party leader ni Dr. Oburu Oginga. Cheo zingine sijui, lakini ya party leader niko na hakika. Asanteni sana, Mungu awabariki.